Kiatu, kula kiatu, kula kiatu, kula ndula, kula kiatu, kula kiatu, kula kiatu, Ai.
Kula kiatu. Kula kiatu. Ai. Kula kiatu. Kula kiatu. Kula kiatu.
Kula ndula.
Mambo ni matatu. Kiatu inakamu ina fly kama tatu, hatubongi na machatu. Igaigangusi ense ya babantu, salamu za kiatu, tukufunza vile utaishi na watu.
Itumbi. Sasa kwani hii maneno ya kiatu iliwacha kutrend? Mimi siioni pale. No, nilikwambia hii maneno ikuwe number 1 pale. Sitaki kuona maneno ya Wamunyoro hapo katikati. Nataka hiyo maneno ya kiatu ikuwe pale juu. Mimi sitaki kusikia. Tunaelewana? Hatukupanga hii maneno ati ipotelee chini. Bas, hii wiki yote ni maneno ya kiatu. Namna hiyo. Hebu wacha niongee na Ones kidogo. We, my good friend Ones. Sasa ile plan kwanza ya kuweka mkono namna hii. Na huyo jamaa anapima, lakini sasa next time akule proper. Sasa lakini mwambie next time afue hiyo kiatu kidogo, kwa sababu sasa uliona mpaka speech ilikatika. So afue kiatu mzuri. Bas. It is working. It is working. Thank you. Asante. Sawa, wacha tutapatana mahali lunch tupange hiyo maneno mzuri. Wacha nimalize hii rally rally hapa na pale tujue. Si ndio? Bas. Very good. Huyo sasa.
There is a lot of sugar.
Nauliza niko wapi? Ay, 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 ay. Ah, niko wapi?
Uliza kiatu.
Nauliza niko.
Sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Lakini punde si punde.
Walolo yaye. Kikosi kizima mtazamaji tena.
Lori kwa sababu kwanza tupunguze gharama.
Punguze gharama ya
Hey, hey, hey. Niaje bwana?
Fiti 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 fiti.
Kwani kiatu iko wapi?
Kiatu. Watu hawajafika huko?
Watu gani hao?
Kuna makosa yamefanyika.
Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika.
Mnataka head of state a declare state of emergency? Eh? Mnataka? Na kwani hiyo kiatu ilikuwa moja tu? Wale wa 10 bila break, mungeunda ngao mufunike commander in chief wenu asigongwe na viatu. Okay? Yeah. Heri huyo anapatana na kiatu. Wenzetu walipatana na nini? Risasi. Hata ujui mwenye anakuja kukupiga hiyo risasi alitokea wapi.
Kwamba mjomba, hiki kiatu hiki sio cha nchi hii. Hebu tuone mjomba, hiki utakipatia.
Lulu, sijui mbona shukrani inaendea watu wa Migori, mbona tu watu wakishukuru, watu wanatoa shukrani, sijui shukrani ni ya nini, watu wameshukuru sana. Hata watu wengine wanashuka kwa gari wakishukuru. Sasa hata sielewi shukrani ni za nini.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu ulichotoka nacho kwa Farao.
Mimi nawaambia 2027 Ruto akipita na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote. Mimi nawaambia ukweli, na wale wa Kenya wenye wanasikia wasikie, kama wanajua kila mtu achukue kura hiyo siku, na vijana kuanzia miaka 35 kwenda chini. Adui yetu ni mtu mmoja tu, adui yetu ni njaa, umaskini. Wamesema hatuendi shule, wameongeza fee. Sasa na Ruto, adui wa nne ni Ruto. Tafadhali tuchukue kura tutoe hao watu. Plus Raila Odinga, juu mimi ninajua Raila ataanguka AU. Hiyo nani? Hiyo niko sure 100%. Na atakuja tena ataweka mkutano hapa Jacaranda, aambie vijana, oe vijana, sasa nimekuja. Haya, akisema tu haya, mumwambie aende Bondo, mama Aida amekuja. Hatutaki mchezo. Kwani mimi si nilikuwa mfuasi yake mpaka sijaishi kwa kutoka nizaliwe. Sijaenda rumande kutoka nizaliwe. Raila alifanya nikakanyaga huko. So sikuje kuniambia. Mimi nataka kuambia tu kwa vijana. Vijana, peana hii message. Wale vijana wa university, wale wanaandamana kuhusu ati fee, hawataki fee iongezeke. Hao vijana wachukue kura, wasiandamane hapa bure. Hatutaki ukumbavu wa watoto wa university hawa. Hawa watoto ndio wapigangi kura kwanza. Hawa watoto wa university ndio mang'ombe ya mwisho. Na hao ndio kazi yao ni kuandamana. Ati oh fee, wakiwa na rais hapa anasema atulikwanga mzuri, kumbavu nyinyi. Mchukue kura 2027. Hatutaki hao watoto wa university ndio huwa wanatuangusha. Mchukue kura, hatutaki ya tena hao watu. Hawa majambazi tena waingie kwa hizo uongozi hizo. Hatutaki tena. Na Wakenya tukue kitu kimoja. Ukabila ndio tumesema hatutaki.
Kuna mtu anaitwa Matiang'i. Okay, anzia hapo. Wacheni niwaambie na haki wa Kisii, mnisamehe. Tafadhali. Kabila unaweza kuwa president Kenya ni ngapi? Ni tano. Ni tano. Hii Kenya ni nchi ya ukabila. Wachaga ujinga. Kenya tumeendelea, wacha ujinga. Kwani wale wanasupport Rigathi Gachagua ni nani, si ni Kikuyu? Wale wanasupport Gen Z ni nani, si ni Kikuyu? Gen Z ni chama ya Wakikuyu. Kama wewe sio Mkikuyu na uko Gen Z, you are in the wrong party. Wewe kwanza Kikuyu ndio Gen Z ni chama yetu ya Wakikuyu tulitengeneza ndio tuwadanganye. Sawa. Sawa. Sasa nikienda kumalizia, Wakese! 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 Tafadhali. Makabila unaweza kuwa president ni ngapi? Ya kwanza ni Kikuyu. Ya pili Wakikuyu tumekuwa na watatu president. Kwa hivyo Mkikuyu anaweza kuwa president. Ya pili ni Jaluo. Raila Odinga ndio alishinda kura ya 2007. Kwa hivyo Jaluo anaweza kuwa. Ya tatu ni Waluya. Ya nne ni Wakalenjin. Ruto ni Mkalenjin wa pili kukuwa president. Ya tano na sio lazima ni 20% Wakamba. Mokese hawezi kuwa president.
Jose, nakuuliza, surely unatoka wapi sahi?
Nimetoka hapa hivi.
Hapa hapa sahi ni kwanza wapi kiatu yangu na nimeshinda nikitafuta kiatu? Jose, wapi kiatu yangu hiyo ingine na nilikuwa nivae leo?
Nimevaa nikienda hapa.
Unavaa viatu zangu? Unavaa ukienda wapi?
Nilikuwa nimeenda hapa.
Wapi kiatu ingine? Ni sawa. Wapi kiatu ingine?
Nilirushia mtukutu.
Kiatu yangu. Where is my shoe?
Ameenda nayo. Nimerushia mtukutu.
Wacha kunichezea kijana. Kiatu iko wapi?
Nimerushia mtukutu.
Ama ulikuwa kwa hiyo mkutano?
Nilikuwa hapo nyuma lakini
Utajua vile tutaishi. Wacha nikuje, wacha niende hivi kufunga nipate kiatu.
Sasa nataka niende hadi kwa
Heri Ruto amekutana na kiatu, eh? Mwenzetu tu hapa hivi nini hii mochari ya hapa City Mochari, amekutana na risasi na alalamiki. Ruto ako na bahati. Kiatu tu, We sympathize and move on. Ule mwenye amepatana na risasi hata aongei, amenyamaza tu roho safi.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.